Alikuwa analala hapa na viatu vyake hivi hapa na nguo zake zingine hizi hapo za marehemu. Tukio hili nimeamka asubuhi, bibi kaniamsha amejining'iniza hapa. Ila usiku kipindi tunapika chakula tukaivisha, tukaanza kumtafuta humu ndani, tukala hatukumuona. Sijui alikuwa amejificha maeneo gani. Baada muda wa kulala sasa, sijui ndio akaingia humu akafunga kamba, ndio akajining'iniza hapo. Asubuhi sasa ndio tukamuona mtu kashamaliza na kukata roho hapo. Labda amechukua maamuzi hayo kwa sababu ameugua muda mrefu sana, labda ya miezi hata 4 hivyo anaugua. Labda ameona labda ajiue kwa sababu alikuwa anasumbuka mno kuugua, bala miguu inawaka moto, bala kifua, bala nini, yani sielewi elewi hapo. Ndio alikanyaga hapa baada ya kufunga kamba. Alipofunga kamba, labda alipomaliza ndio akasukuma hicho kinu kikaanguka chini, ndio akananilia akawa anabembea sasa.
Alikuwa amefunga kamba wapi?
Alikuwa amefunga kamba maeneo ya hapa hivi, akawa anabembelea hapa hivi.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasema kwamba kifua kinawaka moto na miguu ilikuwa inawaka moto. Alafu baadaye alimpeleka hospitali akaambiwa kwamba ana kifua kikuu.
Labda kwa hapa alikuwa na muda gani tangu alivyoanza kuumwa?
Miaka mingi tu.
Labda hapa ni nyumbani au kwao ni wapi?
Kwa ndugu zake, lakini ndugu zake wengine hawako hapa. Wako huko mtaa mwingine Nyamadoke.
Okay. Kwa hiyo hapa alikuja kwa ajili ya kupata matibabu ama?
Hapana, alikuwa mkaaji tu.
Na hapa nasikia ni kwamba ni kwa mganga wa kienyeji, ni kweli?
Ndio.
Na yeye alikuja kwa ajili ya kupata matibabu?
Hapana.
Na hiki chumba alikuwa anatumia kwa hiyo miaka yote miwili?
Ndio.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya mashuhuda ambao tumefika katika nyumba hii ambayo mtu mmoja amejinyonga hapa na kufariki. Na maelezo yao kwa namna jinsi walivyoelezea ni kwamba alipotea na baadaye kuja kumtafuta huku na kule. Asubuhi ya leo ndio wakakuta kwamba tayari ameshajitundika katika chumba chake hichi ambacho alikuwa analala. Mimi naitwa Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.